Okay, bwana, hii ni mishahara ya wachezaji wa Tanzania ambao wanalipwa pesa nyingi. Nazungumzia ligi ya NBC. Tunaona kabisa namba 1 inashikiliwa na mtu mzima Aziz Ki kutoka Young Africans, ambaye Aziz Ki analipwa milioni 30 per month. Je, wewe mwenzangu unalipwa shilingi ngapi? Basi hiyo ndio elewa kwamba ni mshahara wake. That's why unamuona hata akiwa uwanjani bado anapambana kwa nguvu. Anayefuata anashikilia pia nafasi ya pili ambaye ni Clatous Chota Chama, naye anatokea klabu ya Young African, ambaye hapo analipwa milioni 28. Basi anayefuata anaitwa Ali Ahamada, ambaye huyu ni mchezaji wa Azam FC, tunaona na ni mchezaji pia wa kimataifa ambaye yeye analipwa milioni 25. Tunaona basi mchezaji anayefuata pia ni wa Azam ambaye huyu ni mtu mzima Faisal Salum. Tunaona kabisa Faisal Salum baada ya kuvunja mkataba na Yanga, before yeye alikuwa analipwa milioni zisizopungua 12 akiwa Yanga. Basi baada ya kuhamia Azam akaanza kulipwa milioni 23. Basi huyo ndo unaweza kusema Mtanzania pekee ambaye analipwa mshahara mkubwa. Imagine kwa wachezaji wa Kitanzania, hii kwa humu ndani ligi ya NBC, basi wanaongozwa na Faisal Salum Feitoto Zanzibar Finest. Huyu ni bwana mdogo sana, lakini anapokea hela nzuri na ni nyingi, milioni 23 si haba. Piga mara miezi 10 tu utanielewa. Je, ni mwenzako huyo? Tuendelee. Anayefuata basi tunaweza kusema Kibu Denga, Kibu Dennis kutoka Mnyama Simba pale, ambapo yeye analipwa milioni 19. Yeye ndo mchezaji pekee wa ndani kwa pale Simba ambaye analipwa ujira mkubwa. Je, kwa nini sasa analipwa hela hii? Unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini hizo hela asilipwe Tisha Balala bwana. Huwezi jua, kila mtu na riziki yake, lakini ukweli ndo huo kwamba wanalipwa pesa nyingi sana, pesa ambazo za Kitanzania. Je, wachezaji wengine waliobaki nitakupa basi. Hizi ni taarifa suni ambazo zimetolewa na viwango vya FIFA kwamba hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi nzuri za Kitanzania. Naisha kutajia hapo, namba 1 ni Aziz Ki, anafuata namba 2 ni Clatous Chota Chama, namba 3 ni kutokea Azam FC Ali Ahamada, namba 4 ni Faisal kutoka Azam FC, basi na Kibu Denga, Kibu Dennis. Na hii mishahara ndio inayoleta thamani ya timu. Angalia viwango, lakini tunaona Azam bado wana wachezaji wakubwa wanalipwa pesa nyingi, lakini bado uchezaji wao ni hafifu. Je, hiki ni nini na hiki ni nini? Lakini unaambiwa kwamba kikubwa, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Riziki ya mwenzako usilalie mlango wazi. Hiyo ni mishahara yao, nawe pambana, utazidi kuipata. Basi mimi nakutakia siku njema, chao mpaka wakati mwingine.